Tuone bendera juu kama mko tayari. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari?
Asante, makofi na vigelegele kwa like kutoka.
Awali.
Avo. Nasimulia, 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 nasimulia.
Kazu Vibes.
Skauti ndiyo chama changu, najivunia fahari yangu, ushupavu hodari kwangu. Simulia uzuri wa chama changu, mavuni uongozi wangu, leo bora kwa vijana wenzangu. Nasimulia skauti si jamaa, kukubali ujinga, ndiyo maana tunasonga. Udumu ulio bora, alama kuzijenga, kupigania taifa. Nikirudi shuleni nisimulie, kienda kazini nisimulie, kirudi nyumbani nisimulie. Nikirudi shuleni nisimulie, kienda kazini nisimulie, kirudi nyumbani nisimulie. Hadithi yo nzuri ya chama changu, zama na zama, Sabadenpo. Kilimo chake jembe, o mwana shamba, acha nijivunie, tusijeota pembe, bado vijana, kanuni zetu sie, kila sekta tupo makini, mikoani kote nchini, mashuleni paka vyuoni, maofisi serikalini.
Kushoto mama, kulia, kushoto, kulia, kushoto mwenyekiti, kulia mheshimiwa mbunge, kushoto, kulia, wapi mwenyekiti wa halmashauri, kushoto, kulia, twende babu DJ.
Okay, MC, MC, MC. MC, sikiliza kwanza. Sikiliza. Okay, DJ. DJ, shusha kidogo DJ. DJ, shusha kidogo. Twende watu wa bendi hapa kidogo, DJ nitakuleta tena. Watu wa bendi tunyanyue tupeleke chap chap watu wa bendi.
Hala hala hala, Kyerwa, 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 Kyerwa.
Asante DJ.
Karagwe Mwenge wa Uhuru oye! Kyerwa Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu. Kyerwa tulia.
Wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa, wenye viti wa CCM wa Karagwe na Kyerwa, wajumbe wa kamati za usalama wa Karagwe na Kyerwa, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi watendaji, viongozi mbalimbali walioko katika hadhara hii, Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Karagwe napenda kukupongeza wewe pamoja na timu yako wakimbiza mwenge kitaifa kwa kazi kubwa mlioifanya bila kuchoka ya kukagua, kuzindua miradi katika wilaya ya Karagwe, kutoa ujumbe wa Mwenge wa Uhuru wa kitaifa. Tuliamini sana tuendelee kuwa nanyi, lakini kutokana na ratiba ya mbio za Mwenge wa Uhuru kwa ya kitaifa nimelazimika muendelee na ratiba hiyo katika wilaya ya Kyerwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kyerwa, Mwenge wa Uhuru ukiwa wilayani Karagwe umetembelea, umekagua, umefungua na kuzindua jumla ya miradi 7 yenye thamani ya bilioni 13 milioni 30 708 478.28. Katika hiyo michango ya wananchi ni bilioni 1.5, michango ya serikali kuu ni bilioni 11.5 na michango ya Mwenge ni milioni 8 katika sekta ya maliasili, mazingira, elimu, afya na ujenzi, maendeleo ya jamii na watu na wawekezaji binafsi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kyerwa, kabla sijakukabidhi Mwenge wa Uhuru, naomba nikukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kimkoa wanne wakiwa wenye afya njema: Sawa Matayo, Thomas John, mwakilishi wa RPC, waandishi wa habari, madereva wa timu ya mkoa, askari 13 wakiongozwa na kamanda wa kikosi wa FFU, na kukabidhi pia wakufunzi watatu wakimbiza Mwenge wa Uhuru 24 wa kitaifa. Mwisho, naomba sasa ni ukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa 6 wakiwa wenye afya njema kama ifuatavyo. Naomba nikukabidhi ndugu Claudi Andrew Kilala kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Karagwe Mwenge wa Uhuru hoye! Karagwe ya Dr. Samia hoye! Karagwe ya Dr. Mwinyi hoye! Karagwe ya Dr. Laizer hoye! Asanteni sana watu wa Karagwe, Mwenyezi Mungu awabariki. Tumefanya kazi vizuri jana mpaka asubuhi hii, lakini pia niwapongeze kwa kuupiga mwingi. Ingekuwa ni mshabiki wa ile timu ya kiongozi wangu wanashabikia timu fulani hivi ya kichawichawi, ningesema mpige kama ile timu, lakini nyinyi mmeupiga mwingi kama Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, hongereni sana. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kuupiga mwingi huko ni kwa ajili ya usimamizi mzuri wa kwako, lakini pia dada yetu mkurugenzi mtendaji, lakini pia kamati yetu ya usalama, chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia wana Karagwe wote, bila mashikano mazuri ya kwenu, lakini bila uchapakazi mzuri wa kwenu, hayo yote yasingetokea. Hongereni kwa pamoja. Ni muda wa kuhamia kwa ndugu zetu kwa upande wa pili. Sijajua wanaitwaje sababu mimi sijafanya nao kazi.
Karagwe na Mwenge wa Uhuru hoi! Karagwe na Daktari Samia hoi! Karagwe na Dr. Mwinyi hoi! Karagwe ya hamasa hoi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi kijana wenu nawashukuruni sana. Nawashukuruni kwa mapokezi mazuri mliotupokea siku ya jana, lakini nawashukuruni kwa kutupa mashirikiano ya dhati Kuhakikisha mwenge huu wa uhuru unang'aa na kumulika vyema ndani ya wilaya yako ya Karagwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikiri kwa kusema ndani ya wilaya yako mmefanya kazi njema na iliyotukuka. Ndani ya wilaya yako mmeukimbiza mwenge wa uhuru, lakini ndani ya wilaya yako mmemtendea haki Daktari Samia kwa miradi mizuri ya kimaendeleo. Hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa ni zamu ya ndugu yetu wa Kyerwa, lakini tunajua Karagwe ni nyumbani, na kwa namna yoyote basi tukimaliza jukumu hili kubwa la kitaifa, mimi binafsi nitarudi nyumbani Karagwe kwa sababu nimepata ndugu na marafiki. Asanteni sana Karagwe, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na washukuru sana. Hodi Kyerwa.
Kyerwa mnajichelewesha wenyewe, mimi kazi nimemaliza. Naomba sasa nikukabidhi ndugu Makwaya Joseph Makwaya kutoka mkoa wa Kigoma.
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana kwa kuwa na vijana wa hamasa na wenye nguvu sana. Mwenge wa Uhuru oye! Niwapongeze sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Hakika mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Muendelee kumsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan kufikisha maendeleo kwa wananchi katika wilaya yako. Hongereni sana kwa kazi kubwa. Niwapongeze sana wasimamizi wa duka, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wenzie, wanaendelea kusimamia vyema. Hongereni sana. Nawashukuruni kwa mapokezi mazuri, kwa malezi mazuri. Hakika Mwenyezi Mungu akipenda nitarudi tena kwa wakati mwingine. Kwaherini. Kilwa, Mwenge wa Uhuru oye! Hodi Kilwa.
Sasa nikukabidhi ndugu yetu Maria Frederick Mapunda kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Watanzania wote tusimame, tukauwashe mwenge wa uhuru. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Julius Karanga, mkuu wetu wa wilaya wa Karagwe, awali ya yote kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema aliyetujalia uzima pamoja na afya njema tukakutana siku hii ya leo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, napenda pia niwapongeze kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na baba yangu mwenyekiti bingwa kabisa.
Kale kutoka mkoa wa Mjini Pemba.
Karagwe na Mwenge wa Uhuru oye! Karagwe safi! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wote mliopo hapo.
Begi la drone iko wapi?
Awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika asubuhi hii tukiwa wazima wa afya kwa ajili ya kutekeleza kazi hii ya taifa.
Pale kwenye stendi ya Lion. Kichiwa.
Aidha, hongereni sana, niwapongeze sana kwa kwenu miradi mizuri. Mwenge wa Uhuru umepita, umeona, umekagua. Mnamsaidia sana Mheshimiwa Rais kwa asilimia zote, hongereni sana. Aidha, niwapongeze vijana wa hamasa pia wamepiga mwingi sana kwa kuhamasisha mwanzo mwisho, hawachoki hadi asubuhi ya leo wakiwa fiti sana, hongereni sana. Sasa kuna jamaa hapa amekuja, si anasema timu ya kiongozi si ya kichacha si nini, yule jamaa achana naye. Yaani mmepiga mwingi kama Yanga tu, waseme kama Yanga, mnapiga kama Yanga.
Mkabidhi Meja Musa Mwemambo kwa niaba ya wakufunzi wenzake.
Karagwe Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Je, salama? Wazima?
Wazima.
Mashallah. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karagwe, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Karagwe, Mkurugenzi mtendaji, kamati ya siasa, waheshimiwa madiwani, na viongozi mbalimbali, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hakika wana wa Karagwe, tuwashukuru sana mapokezi makubwa tangu jana na mpaka hivi asubuhi. Tumeridhika, si haba, alhamdulillah. Tungependa kubaki Karagwe, lakini Mwenge wa Uhuru ni mali ya Tanzania wote. Leo ni zamu ya ndugu zenu watu wa Kyerwa. Wacha twende Kyerwa, Mungu akipenda inshallah tutaonana tena. Na nyie pia mrejee salama huko Karagwe. Kyerwa, Mwenge wa Uhuru oye! Hodi Kyerwa.
Kyerwa mnakula yuni. Naomba sasa nikukabidhi ndugu yetu, rafiki yetu, kijana jasiri, mkakamavu, hodari, Godfrey Eliakim Mzava kutoka mkoa wa Kilimanjaro, kutoka mkoa wa Mwanza.
Chombo hiki Mwenge wa Uhuru leo zamu inawasoma ninyi, na tunaamini mtakuwa mmejipanga vizuri na mko tayari kwa ajili ya jukumu hili ambalo mmelisubiria kwa muda mrefu na mmejiandaa pia kwa muda mrefu. Tutatamani kupata taarifa na ratiba kwenye magari ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa leo hii sasa hivi asubuhi, kabla hatujaanza ratiba ya kukimbia na Mwenge wa Uhuru, lakini pia kwenye magari ambayo watakuwa wamepanda wakufunzi na kwenyewe kuwe na ratiba pamoja na taarifa za miradi, ili na wenyewe pia waweze kupitia kuona vijana wao ni kitu gani tunakwenda kufanya. Lakini pia tutatamani kupata taarifa na nakala ya nyaraka zote ambazo zinapatikana kwenye miradi kule tunakwenda kupitia original pamoja na copy, tukute nyaraka hizo ili tuweze kupitia kuona namna ambavyo mmetekeleza majukumu hayo, tukute kule site kwenye miradi. Lakini pia wataalamu wako wawepo katika maeneo yote ambayo tunakwenda kupita na Mwenge wa Uhuru, waendelee kufafanua na kueleza mbele ya Mwenge wa Uhuru namna ambavyo walisimamia na kutekeleza majukumu hayo kikamilifu kabisa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutapima ubora wa miradi, tutaomba kupata vifaa ambavyo vitasaidia kufanya kazi hiyo, na wataalamu wanafahamu kila mradi walioweka kwenye itifaki hii unapimwaje tena kutumia kifaa kipi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakimbia na Mwenge wa Uhuru kwa sababu ya sio matembezi. Kwa hiyo zinaitwa mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa watu watapanda juu ya magari baada ya chombo kuwa juu ya gari. Otherwise maana yake tunatakiwa kukimbia wote kwa pamoja na wananchi hawa ambao wamejitokeza kwa wingi sana pamoja na viongozi na watendaji. Tunaomba ushirikiano wenu, kazi iwe nzuri kwenu, iwe nzuri kwetu, lakini pia tufikie yale malengo ambayo serikali imeyatarajia kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru siku ya leo ndani ya wilaya yetu ya Kyerwa. Agenda yetu mahususi ya mbio za Mwenge wa Uhuru inahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tukiongozwa na kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Hodi Kyerwa.
Karibu.
Ndugu kiongozi, ndugu Godfrey Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa
Mimi Julius Kalanga Laizer, mkuu wa wilaya ya Karagwe, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru Mheshimiwa Zaitun Abdalla Msofe, mkuu wa wilaya ya Kyerwa, ikiwa inawaka, inameremeta na inang'aa, na kukabidhi pia kiongozi wa mbio za mwenge na wenzake sita, kiongozwa na ndugu yetu Godfrey Eliakim Mzava. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Zaituni Abdalla Msofe, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kyerwa, nakiri kupokea kutoka kwako Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer, mkuu wa wilaya ya Karagwe, Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara.
Alisema Mwalimu Nyerere alisema, Watanzania wote tusimame tukauwashe mwenge wa uhuru.
Alisema, Mwalimu Nyerere alisema, Watanzania wote tusimame tukauwashe mwenge wa uhuru.
Tukaupandishe Kilimanjaro, umlike mipaka yetu, palipo na chuki pawe na amani, mwenge wetu uangaze.
Alisema, Mwalimu Nyerere alisema, Watanzania wote tusimame tukauwashe mwenge wa uhuru.
Mwenge kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Oh, kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Tuyatunze mazingira yetu, okoa vyanzo vya maji, mwenge kimbia. Kwa ustawi wa viumbe hai, kwa maendeleo ya uchumi, kimbia. Mwenge tokomeza rushwa, adui wa haki, kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Oh, kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Oh, Tanzania mambo vipi? Mwenge wetu, mwenge choma, madawa ya kulevya, tokomeza ukatili wa kijinsia, mwenge choma, unyanyapaa, ochachua mambo la leo je, yote tisa, mambo la leo je, mwenge kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Oh, kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Kimbia, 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 kimbia.
Mbio mbio.
Oh, simama baba, simama mama, twende wote tupokee mwenge.
Mwenge wa Uhuru mbio mbio, karibu kwetu angaze mwenge.
Oh, simama kaka, simama dada, twende wote tupokee mwenge.
Mwenge wa Uhuru mbio mbio, karibu.
Watu wa Kagera, tuishi kwa amani, tupate na maendeleo. Amani na maendeleo.
Wote, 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 wote. We, mwana we, ye mwana we, ye mwana we, ye mwana we, wote, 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 wote. Mwana we, mwana we, mwana we, wote. Hapo. Hapo.
Tubariki watu wa Kagera, tuishi kwa amani, tupate na maendeleo. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa wetu Kagera. Tufanye kazi hasa tuinue uchumi wa Kagera, mashambani pia viwandani, tuboreshe na elimu, afya nayo miundombinu. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa wetu Kagera. Tutunze tamaduni, mila zetu na desturi nzuri, tuhifadhi mazingira yetu na rasilimali zetu, huo ndio urithi wetu.
Amani.
Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Kagera, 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 Kagera. Amani.
Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Kagera, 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 Kagera. Amani.
Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Kagera wewe. Kagera, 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 Kagera.
Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Amani. Kagera, Kagera, Mama Kagera.
2024. Ndugu Godfrey Eliakim Mzava. Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi wa ujenzi wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Kaderes uko katika kijiji cha Kitwe. Mradi huu unatarajiwa kuchochea uzalishaji wa zao la kahawa na kukuza uchumi wa wananchi kwa ujumla. Ujenzi wa kiwanda hiki ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kukuza sekta ya viwanda nchini. Utekelezaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, ujenzi wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha kampuni ya Kaderes ulianza mwezi Machi mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika mwezi Desemba 2024 kwa gharama za shilingi bilioni 6 milioni 969 na laki 9, ambazo fedha hizo ni za kampuni na pia wananchi wametoa ardhi yenye ukubwa wa mita za mraba 10,200. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu unalenga kuongeza thamani ya zao la kahawa kwa wakulima kwa kuuza kahawa iliyokobolewa na kuwaongezea kipato. Mradi utahamasisha kilimo cha zao la kahawa, kutoa ajira kwa wanajamii wapatao 180 na kukuza uchumi. Pia wakulima watapata mbolea ya maganda husks yanayozalishwa baada ya kukoboa kahawa. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha mazingira bora ya uwekezaji katika zao la kahawa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024, kwa heshima na taadhima tunakuomba ikikupendeza ukague na uridhie kuweka jiwe la msingi kwenye mradi huu wa ujenzi wa kiwanda cha kukoboa kahawa. Aidha, tunaunga mkono kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa majina naitwa Leodegar Leonard Kachebonao, ni director wa kampuni ya Kaderes. Naomba tukukabidhi hii risala kwa niaba ya mkurugenzi wa kampuni ya Kaderes.
Asante msoma.
Ambao tuliuanza mwaka 2022. Lengo letu ni kuweka kiwanda cha kisasa kabisa ambacho kinakoboa na kupanga madaraja ya Kaderes kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaweka wanaita value addition, lakini sasa hii ni awamu ya kwanza. Ninaomba sasa twende nikuonyeshe kuanzia kule itakavyokuwa kimefungwa. Itakuwa na cherehani ambayo itakuwa inapokea, inajaza kwenye gunia, alafu na cherehani inashuka na inatoa nazipeleka kule kwa kutumia conveyor belt kwa hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaweka kwa ajili ya value addition, lakini hii mitambo ya kule wapo iko hapo nyuma, tunaweza kuonyesha iko kwenye
Mungu twakuomba ulinde mkoa wa Kagera, tubariki watu wa Kagera, tuishi kwa amani, tupate na maendeleo. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Tufanye kazi hasa, tuinue uchumi wa Kagera, mashambani pia viwandani, tuboreshe na elimu, afya nayo miundombinu. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja.
Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kyerwa,
Tumefika hapa katika kiwanda hiki cha upanguaji wa zao la kahawa, lakini pia kuongeza thamani ya zao lenyewe la kahawa. Ni kiwanda kikubwa cha kisasa ambacho wenzetu wa KDRS wamewekeza katika eneo hili, kama ambavyo serikali imeendelea kuhamasisha na kuelekeza wakati wote kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni kwamba serikali na taasisi zake zote kwa ujumla wake wezeshi ziendelee kutengeneza mazingira rafiki ambayo hayatakuwa na urasimu, ili wawekezaji kuendelea kuvutiwa, wawekezaji wote wa ndani lakini pia wa nje ya taifa hili waone maeneo sahihi salama ya kuweka uwekezaji wao na mtaji wao ni ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais ameendelea kufanya hivyo wakati wote, lakini pia hata yeye mwenyewe ameendelea kuwa balozi namba moja kabisa wa kuhamasisha uwekezaji ili kuendelea kuchechemua uchumi wa taifa hili. Na ninyi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mmeendelea kufanya hivyo katika level yenu ya wilaya, kuendelea kuyatafsiri maono mapana sana ya Mheshimiwa Rais. Ndio maana wenzetu wa KDRS wakaona sehemu sahihi kabisa ya kuweka mtaji wao tena mkubwa ni katika eneo letu hili la wilaya ya Kyerwa. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwanza ninyi viongozi wetu wa serikali kwenye wilaya hii ya Kyerwa kwa kuendelea kutengeneza mazingira hayo rafiki zaidi kwa ajili ya wawekezaji kufanya uwekezaji. Tena hawa ni wawekezaji wa ndani. Lakini namba mbili, tunaendelea kuwapongeza wenzetu wa KDRS kwa kuona sasa eneo la kufanya uwekezaji huo ni ndani ya wilaya hii ya Kyerwa. Tunafahamu wilaya ya Kyerwa ni moja kati ya wazalishaji wakubwa sana wa zao la kahawa ndani ya taifa letu. Na kwa mkoa wetu huu wa Kagera, nadhani Kyerwa ndio inaongoza, ndio namba moja kufuatiwa na Karagwe, si ndio? Kwa hiyo kuwepo kwa kiwanda hiki, uwekezaji wake, matokeo yake ni chanya na ni makubwa sana. Kwanza ni katika kuendelea kuhakikisha uhakika wa soko la zao la kahawa ambalo ni zao la kibiashara na ndio nembo ya mkoa wetu huo wa Kagera. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuhamasisha na kutengeneza diplomasia pana sana ya uchumi hata nje ya nchi, maana pia tunaendelea kupata uhakika wa soko kule nje. Lakini wakulima wetu wataendelea kupunguza hasara ambayo walikuwa wanaweza kuipata baada ya mavuno. Sasa huku watu wa Kyerwa, watu wa Kagera wanasema ni post harvest losses. Ndio mambo ya Kagera hayo. Kwa hiyo unapunguza ile uwezekano wa kuendelea kupunguza watu kupata hasara baada ya kuvuna, kwa sababu hapa zao hili litakuwa linachakatwa na litakuwa linakuwa packed kabisa moja kwa moja tayari kwa ajili ya kusafirisha nje ya nchi. Lakini pia wapo watu ambao watakuwa wameajiriwa kwenye kiwanda hichi baada ya kuanza operation zake, na wenyewe pia watakuwa wamepata ajira, lakini pia watakuwa wanapata kipato. Lakini pia KDRS atakuwa analipa kodi mbalimbali na tozo mbalimbali za serikali, maana pia serikali itakuwa inapata kodi yake ya serikali stahiki kabisa. Lakini hata yeye mwenyewe pia atakuwa anaendelea kujenga uchumi wake. Kwa ukiangalia mnyororo wake wote kwa ujumla wake na faida zake ni kubwa sana. Lakini hapa tuko mpakani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kumekuwa na magendo mengi sana. Watu wanatorosha kahawa zinakwenda huko Uganda na wapi nchi jirani huko, tusiweze kuzitaja kwa sababu ya mahusiano ya kidiplomasia. Lakini kuwepo kwa kiwanda hiki sasa, kwa sababu kutakuwa na uhakika wa uchakataji wa zao la kahawa hapa hapa, maana pia tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana, na KDRS atakuwa ametusaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa sana magendo katika zao letu la kahawa, kwa yeye kuweka kiwanda chake katika eneo letu la Kyerwa. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sababu inawezekana kulikuwa watu wanapita pita huko kwa sababu kulikuwa hakuna sehemu ambayo wanaweza wakapata kuleta zao lao la kahawa kuchakatwa, kuongezewa thamani tayari kwa ajili ya kufuata taratibu za kuexport kwenda kule nje ya nchi na masoko mengine ambayo yako nje ya nchi. Lakini kwa hiyo kiwanda hichi maana tutakuwa tumepunguza hiyo changamoto ambayo ingeweza kuwa inatokea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Uwekezaji mkubwa, mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuitikia wito wake wa kuendelea kuwekeza ndani ya taifa letu. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana sana sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumepitia kwenye jengo lenyewe, tumepitia pia, wametuonyesha kule mashine na mitambo ambayo tayari imeshafika hapa, na wanaishukuru serikali kwa sababu serikali pia iliwapa msamaha wa kodi kwa ajili ya kuingiza hivyo vifaa. Ni katika dhana ile ile ya kuendelea kuwatengenezea mazingira rafiki zaidi ya kuona unafuu wa uwekezaji ndani ya taifa letu. Kwa hiyo pia serikali imefanya nafasi yake kikamilifu na wao pia wamefanya nafasi yao kikamilifu. Sasa mambo yanakwenda vizuri na tumeridhika, kazi hii imeendelea kufanyika vizuri kwa kufuata taratibu zote za uwekezaji na ufanyaji wa biashara ndani ya taifa letu, maana tumepitia vibali vyote, tumeona mambo yamekwenda vizuri. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kuona hayo yote Mwenge wa Uhuru umeridhika, kazi imefanyika vizuri na tutaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kiwanda hiki. Na ametueleza kufikia mwezi wa 12 atakuwa ameshakamilisha na kusimika mitambo yote na kiwanda hiki kitaanza kufanya kazi. Tunawatakia kila la heri. Hiyo azma ifikiwe kikamilifu ili wananchi waanze kupata huduma kama ambavyo mmekusudia na serikali pia imeendelea kukusudia. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuweka jiwe la msingi katika kiwanda.
Naipenda mpaka nalia mimi, naipenda mpaka nalia mimi. Anaomba Mungu ailinde vyema, tena naomba Mungu ailinde vyema. Sema ukenda kule Sudani, tena ukenda kule Sudani, tena mama Jojo, tena mama Jojo, tena mama Jojo, tena mama.
Mungu twakuomba ulinde mkoa wa Kagera, tubariki watu wa Kagera, tuishi kwa amani, tupate na maendeleo. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Tufanye kazi hasa, tuinue uchumi wa Kagera, mashambani pia viwandani, tuboreshe na elimu, afya nayo miundombinu. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera. Amani na maendeleo, umoja na mshikamano, upendo na uvumilivu, tufanye kazi kwa bidii, tuendeleze mkoa wetu Kagera.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, tunaomba sasa uwasalimu wa wananchi walioko hapa katika eneo la kiwanda.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Kyerwa, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyerwa, pamoja na viongozi wote na watendaji wote, lakini pia ndugu yetu mkurugenzi wa kiwanda hichi cha KDRS pamoja na familia yako na wote ambao tumekusanyika katika eneo hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumekuja hapa kuja kuona uwekezaji huu na kukagua mradi huu ambao mwenzetu amewekeza katika kiwanda cha kuchakata zao la kahawa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kazi hiyo tumeshaimaliza. Lakini pia wananchi hapa wamekusanyika kwa wingi sana kuja kuona uwekezaji huu, lakini pia kuja kuulaki Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo kwa utashi wetu tumeona tuwasalimie wananchi na kuwapa ujumbe ambao serikali imetamani wananchi wausikie kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wetu wa 2024. Ndugu zangu wananchi wa Kyerwa, Mwenge wa Uhuru unapokimbizwa kote nchini kila mwaka kunakuwa na ujumbe mahususi ambao serikali inatamani wananchi wake wausikie vizuri, lakini pia wautafakari na kutekeleza kwa vitendo. Na katika mwaka wetu wa 2024 ujumbe mahususi kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru unahusu masuala ya uhifadhi wa mazingira pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru oye! Sote tunafahamu tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu Novemba 27, na tunapoelekea katika uchaguzi huo tunaendelea kuwasisitiza wananchi wote kwa ujumla wetu, wale ambao watakuwa wana sifa na nia na wametafakari kwa dhati ya mioyo yao ya kwamba wanaweza kuwa viongozi wa wenzao, Katika nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji ama wajumbe wa halmashauri za vijiji katika maeneo haya ya halmashauri za wilaya. Wakati ukifika, twende tukachukue fomu kupitia vyama vyetu vya siasa. Lakini baada ya hapo pia kuchukua fomu kupitia ofisi za serikali ambazo zitakuwa zimeainishwa kutoa fomu hizo, ili muombe ridhaa ya wananchi wenzenu kuwa viongozi katika nafasi hizo ambazo nimeziainisha. Lakini baada ya hapo twende kwenye kampeni mbalimbali katika maeneo mbalimbali yatakuwa yameainishwa. Twende tukaeleze sera zetu, mipango yetu, mikakati yetu na maono yetu ni yapi ambao wananchi wanatakiwa kuelewa, na baada ya hapo waweze kuchagua kuwa viongozi. Na katika kueleza hizo kampeni zetu, wananchi tunatakiwa twende tukawasikilize ili tuweze kupima na kuchuja vizuri miongoni mwa wote hao ambao watakuwa wanaongea ni nani ambaye atakuwa amebeba changamoto za wananchi na anakuja na majawabu ya changamoto hizo. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo twende tukawasikilize, tusiache kwenda kuwasikiliza. Tusipowasikiliza, mwisho wa siku itakuwa ni ngumu sana kwenye kuchagua, kwa sababu utakuwa unakwenda kuwachagua watu ambao haujawaelewa wala hujawasikiliza, haujawahoji wala kuwauliza maswali ili kujiridhisha kati ya hao ni nani ambaye anafaa kuwa kiongozi wako. Kwa hiyo maeneo yote twende tukawasikilize. Lakini pia tunaendelea kuwasisitiza katika kipindi chote hicho cha uchaguzi, tuendelee kutunza amani, utulivu na usalama katika maeneo yetu. Na agenda hapa isibadilishwe, agenda ya uchaguzi ikawa agenda nyingine yoyote ile. Tunatamani wananchi wafanye uchaguzi huu katika hali ya salama na amani, na mwisho wa siku tuendelee na shughuli zetu kama ambavyo tumekuwa tukiendelea wakati wote. Kwa hiyo ulinzi wa amani na utulivu na usalama kipindi cha uchaguzi ni dhamana yetu sisi sote kwa ujumla wetu. Na tunapoona mtu yeyote yule analeta chokochoko ama vurugu ama uchochezi na kuharibu agenda hii na kuhatarisha amani yetu, tusinyamaze. Viongozi wapo, tutoe taarifa, lakini pia vyombo vyetu vya usalama vipo, tutoe taarifa mara moja ili waweze kuchukua hatua ili uchaguzi wetu uende vizuri kama ambavyo serikali imetarajia na imeendelea kujipanga kuhakikisha mambo haya yote yanakwenda vizuri zaidi. Lakini pia masuala ya rushwa wakati wa uchaguzi, tusikubali kutoa wala kupokea rushwa ili tuweze kuchagua watu kuwa viongozi wetu. Watu washindanishwe kwa haki, kwa kulingana na sera na mipango yao na uwezo wao kuwa viongozi, lakini sio kushindanishwa kwa nani anayetoa kingi ili awe kiongozi. Watu namna hiyo hawafai kuwa viongozi wetu, kwa sababu wakiingia madarakani watatumia nafasi ya uongozi walioipata kurejesha kile ambacho walikitoa wakati wa kampeni kama rushwa ama hongo. Kwa lazima tuchague watu kutokana na uwezo wao na sio kitu gani ambacho wametoa ili waweze kuchaguliwa. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia tunahimiza wale wenye sifa ya kupiga kura, wakati ukifika, twende tukapige kura kwa wingi. Tujitokeze katika maeneo yote ambayo yatakuwa yameainishwa kama vituo vya kupiga kura, twende tukapige kura. Maana wapo wengine ambao bado hawana sifa. Sisi wenye sifa tumepewa dhamana ya kuamua kwa niaba ya wale wengine. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo twende tukapige kura. Twende tukapige kura kwa wingi ili tuweze kuwachagua viongozi hao. Na baada ya hapo tuendelee kuwapa ushirikiano ili waweze kutimiza yale yote ambayo watakuwa wameahidi wananchi, lakini pia sera za serikali na mipango na shughuli zake waweze kutekeleza vizuri bila kuwakwamisha kwa namna yoyote ile. Lakini baada ya hapo tukishafanya hayo yote, maana yake matokeo yake ndio maendeleo ambayo tunatarajia kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa baada ya kuwapata viongozi hao. Tuwape ushirikiano wa kutosha, wao wakiwa mbele kama viongozi na sisi tukiungana nao pamoja ili kuhakikisha yote haya yanakwenda vizuri kama ambavyo sote tumetarajia kwa pamoja. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu, tunayo changamoto ya uharibifu wa mazingira. Ndio maana tunaambiwa tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Tuendelee na kampeni za uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Sababu mazingira haya ndio ambayo yanatuwezesha kufanya shughuli zetu nyingine zote. Tusikate miti ovyo, tufuate utaratibu wa uvunaji wa miti na vibali maalum. Lakini pia tunapofanya hivyo tupande miti. Maana tunasisitiza tupande miti kadri tuwezavyo, lakini pia tufuate utaratibu wa uvunaji wa miti hiyo. Lakini pia tunapofanya shughuli zetu nyingine zote, ikiwa ni pamoja na shughuli za viwanda, tuhakikishe tunahifadhi na kuyatunza mazingira ili shughuli hizi ziweze kuwa endelevu. Taka ambazo zinazalishwa kwenye viwanda hizi, ikiwa ni pamoja na kiwanda hiki, zihifadhiwe vizuri katika maeneo sahihi kabisa. Ndio maana hapa tulikuwa tunapita tunaangalia kama wenzetu wa NEMC wamekuja kufanya hapa environmental impact assessment, tumekuta wamefanya. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza muendelee kufuata utaratibu kama ambavyo mmeanza mapema kabisa, hata katika uzalishaji muendelee kufuata utaratibu wa uhifadhi wa mazingira haya. Lakini pia hata katika shughuli zetu nyingine kama ni kilimo, ufugaji, tuangalie uendelevu wa kufanya shughuli hizo kwa kuyahifadhi na kuyatunza vizuri mazingira. Ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo, vikute mazingira rafiki na wezeshi ambayo yatawezesha kufanya shughuli zao nyingine zote. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha bado tunayo changamoto ya ugonjwa wa ukimwi. Jamii iongoze katika kutokomeza ukimwi. Huo ndio wito wa Mwenge wa Uhuru katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa upo na bado ni hatari, tuendelee kuchukua tahadhari zote tunazoelekezwa na wataalamu wetu wa afya. Lakini pia ugonjwa wa malaria na wenyewe ni ugonjwa hatari unaendelea kuathiri kundi kubwa la wamama wajawazito pamoja na watoto wa chini ya miaka 5.
Tunaendelea kusisitizwa kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria. Chini ya kauli mbiu Zero Zero Malaria, naanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Lakini pia tunayo changamoto ya rushwa kama nilivyoeleza hapa katika masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo lazima na wenyewe pia kwa pamoja tuendelee kuungana na vyombo vyetu ambavyo vinasimamia masuala ya rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, tuwape ushirikiano ili waweze kuchukua hatua. Jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia dawa za kulevya ambazo zinaathiri vijana wenzetu walio wengi, tuendelee kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya usalama waweze kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi. Kwa hiyo tusinyamaze tunapoona mambo hayo. Ndio maana tunaambiwa zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Lakini pia tunaendelea kusisitiza masuala ya lishe. Lishe bora ndio msingi wa afya imara. Kwa hiyo tuendelee kusisitizana wote. Ndio maana tunasema pale Mheshimiwa Mkuu wa wilaya, wataalamu wa lishe waende kuzungumza na wananchi ambao chakula wanacho, wawasaidie namna ya kuzingatia wanachokula na kutokula kwa kujaza matumbo. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho kabisa tuendelee kuimarisha amani, upendo na mshikamano kwenye taifa letu, huku tukiendelea kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kujenga uchumi wetu binafsi, lakini pia uchumi wa taifa hili. Karibuni sana katika uwanja wa Mkesha ambao utapata wasaa sasa kuendelea kuyafafanua haya kwa kina na marefu zaidi. Mwenge wa Uhuru oye! Tunawashukuruni sana kwa mapokezi makubwa na namna mlivyojitokeza katika kiwanda hiki, lakini pia katika kusikia ujumbe huu mahususi kabisa wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru upo tayari kuendelea na ratiba inayofuata.
Avo. Nasimulia, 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 nasimulia.
Kazu Vibes.
Skauti ndiyo chama changu, najivunia fahari yangu, ushupavu hodari kwangu. Simulia uzuri wa chama changu, mavuni uongozi wangu, leo bora kwa vijana wenzangu. Nasimulia skauti si jamaa, kukubali ujinga, ndiyo maana tunasonga. Udumu ulio bora, alama kuzijenga, kupigania taifa. Nikirudi shuleni nisimulie, kienda kazini nisimulie, kirudi nyumbani nisimulie. Nikirudi shuleni nisimulie, kienda kazini nisimulie, kirudi nyumbani nisimulie. Hadithi yo nzuri ya chama changu, zama na zama, Sabaden po.
Amazulu, Amazulu.
Sipeleki kamera kwenye mvua. Yaani walishindwa kwenda kweli nani studio wakakata hizo mreba wakaweka Kyerwa. Cheki huo mzigo. Jamani ni mnene. Jamani mnene yani. Nafanana JB.
Uchaguzi oye! Mmeonyesha onyesho zuri, lakini wimbo wenu pia mzuri sana, na mmetoa ujumbe mzuri kabisa kuhusu uhifadhi wa mazingira pamoja na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hii ndio namna nzuri ya kuendelea kuandaa kizazi ambacho kinaendelea kuwa kizalendo, kizazi ambacho kinaendelea kuwa adilifu, kizazi ambacho kinaendelea kulipenda taifa hili. Na tukiona vijana namna hii wanaendelea kulitumikia taifa wakiangali wakiwa wadogo namna hii, maana yake hapa tuna uhakika wa taifa endelevu. Hongereni sana na tunawatakia kila la heri, na tunafahamu wengi wenu bado mko mashuleni, endeleeni kusoma pia kwa bidii, endeleeni kushika masomo yenu vizuri ili ndoto zenu ziendelee kutimilika kikamilifu kabisa, ikiwa ni pamoja na kulitumikia taifa letu hapo baadaye na hata sasa na baadaye pale baada ya kukamilisha masomo yenu, basi muendelee kuwa Watanzania wazalendo ambao mtaendelea kuwatumikia Watanzania wenzetu kwa uadilifu mkubwa, kwa uaminifu mkubwa, mkiendelea kuyatanguliza maslahi mapana ya taifa letu na bila kutanguliza nafsi zenu ninyi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongereni sana kwa kuendelea kuandaa vijana hawa kuendelea kuwa wazalendo kwa taifa letu. Hongereni sana. Lakini pia hapa tumepata uhakika kwamba tunaendelea kuienzi vizuri falsafa ya Mwenge wa Uhuru na kuendelea kuirithisha kwa kizazi kilichopo, lakini pia kwa kizazi kijacho, ili sote tuendelee kufaidika na falsafa ya Mwenge wa Uhuru, kuleta matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Hongereni sana, tunawatakia kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Avo. Nasimulia, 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 nasimulia.
Kazu Vibes.
Skauti ndiyo chama changu, najivunia fahari yangu, ushupavu hodari kwangu. Simulia uzuri wa chama changu, mavuni uongozi wangu, lio bora kwa vijana wenzangu. Nasimulia skauti si jamaa, kukubali ujinga, ndiyo maana tunasonga. Udumu ulio bora, alama kuzijenga, kupigania taifa. Nikirudi shuleni nisimulie, kienda kazini nisimulie, kirudi nyumbani nisimulie. Nikirudi shuleni nisimulie, kienda kazini nisimulie, kirudi nyumbani nisimulie. Hadithi yo nzuri ya chama changu, zama na zama, Sabaden po. Kilimo chake jembe, o mwana shamba, acha nijivunie, tusijeota pembe, bado vijana.
Hapa washuke. Haya, twende. Twende tuone hapo. Ametuma na kutoa. Jamani, Vai mnamwonaje? Anajuaje? Sema yameingiliana. Sasa amefanyaje? Tutapandisha baadaye, tutapandisha. Tutapandisha baadaye watacheza. Muda bado tunao. Sawa? Tuko mpaka asubuhi. Tuko mpaka haya hata
Sasa ni kwamba tunarudi kwenye ratiba kama ilivyopangwa. Hapa tulikuwa tunajaribu kuwaweka sawa watu warudishe mawazo kwenye vibe na burudani. Sasa tunaanza kumpandisha msanii mmoja. Niwaambie hivi, hapa leo hapatochimbika. Sawa. Sasa mimi nianze kumuomba DJ wangu, uko fresh, umeshaweka poa. Haya sasa, na wanakyerwa wanakuhitaji kukuona kwenye stage hii. Kweli mlete baba, mlete huyo. Aje sasa.
Wali! Wali! Wali!
Oya, wanangu, mbona bado mapema? Mmechoka? Mnataka eti? Mmechoka eti? Mmechoka eti? Au tuzime muziki? Niache nitakupenda daima. Nitakupenda daima. Twende wote hapo. Anaitwa DJ Duke. Twende, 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 twende. Twende! Changamka! Twende, twende. Vijana, bendera wanangu wa skauti, peperusha bendera! Peperusha bendera, peperusha! Peperusha, peperusha. Peperusha. Rusha. Wauni, rusha. Twende, gusanisha. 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 Kama toka tumefika. Ndio. Si ndio wanangu? Sasa kwa sababu bado mwanga upo, tunataka tuonyeshe utaila, si ndio? Tuonyeshe uchizi, si ndio? Tafuta pisikari babu. Sasa baba, haya twende twende. Mtoto kautaka. Kautaka. Yaani twende. Wewe mtoto kautaka. Kautaka. Go! Let's go now! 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 Wakati injinia wangu niongezee monitor hapa stejini. Niongezee monitor. Niongezee monitor, niongezee monitor, niongezee monitor. Zungusha! Zungusha duara, zungusha duara, zungusha. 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 Twende, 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 twende. Asiyecheza, asiyecheza atoke. Weka twende. Nipe misondo, nipe misondo.
Tumemfuata DJ, tumetoka mbali, tumemfuata DJ, tumetoka mbali sana, tumemfuata na chui.
Peperusha bendera, peperusha, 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 peperusha. Ai mama! Laini, Masea, tulia, haya hapo, nipe, nipe, nipe. Bwana wanangu, unajua kuna wenzetu sasa hivi wamelala mahospitalini, si ndio? Kuna wengine tushawazika, si ndio? Kama unaamini umepewa uwepo wa Mungu mpaka sasa hivi, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Piga piga, piga chapa, twende, twende. Twende tena. Twende. Twende. Hakuna Mungu kama wewe. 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 Hakuna Mungu kama wewe. Hey. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Chini
Sijali wanafiki wa Mbeya, wanafiki wa Siki, wote tucheze.
Bora nimpende mama yangu.
Sijasikia. Oh, kama kupenda nitajipenda 1 2 3.
peke yangu. Kilichopoza fala kujiona simba kumbe badala kusaga miamala
Akageti pesa sasa napendeza na tena naenjoy mwanangu maombo
kila soma na kamwili kananona ya mwenyewe sema
bora nje.
Maisha mafupi ni siku, yani nini teseke roho.
Kwanza uliponitokea nilishindwa hata kujizuia, karibu nawe nikakupitia, haya nguvu nikapotelea, nikaliachia viungo vyote uliniwekea, pale nawe uliponitikia, mambo yote yakasisimua, nimeshakupenda.
Mikono miwili juu namna hii, mikono miwili. DJ Tena. Haya, haya, haya. Twende, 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 twende. Sijaona, sijaona kule. Twende, twende, twende. Haya, huko mikono juu, mikono juu, mikono. Haya, haya. Hatari mikono. Hata wakiungana. Jamani, mimi naitwa MC Pilipili Wasawasa Mgogo mwenyewe kabisa kutoka Dodoma. Leo hii nimefurahi sana kufika Kyerwa bwana. Jamani, Kyerwa pako vizuri, pako safi. Ni mimi mwenyewe nipo kwenye ndoa lakini sio kivile. Kwa hiyo nimeona watoto wazuri wa Kyerwa, watoto wazuri wa Kyerwa sio yeah. Safi sana, safi. Lakini nimefurahi kuona pia wanafunzi wetu. Wanafunzi wetu. Hebu naomba nisikie kelele za wanafunzi. Kelele za wanafunzi. Safi. Hivi nyie shule gani? Sijasikia like mpo. Hebu nione mikono juu, like, like. Inaonyesha kazi nzuri iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hebu kama unamkubali Mama Samia, naomba mkono mmoja juu namna hii. Kama unamkubali Mama Samia Suluhu Hassan, nisikie makofi na vigelegele. Mama Samia oye! Sijasikia tena. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana? Oye, oye, oye! Sasa DJ, nataka nione vibe ambayo watu wa Kyerwa wanayo na furaha ambayo wanayo kwa MC Pilipili kuwepo hapa, lakini na wakali wengine wasanii maarufu wakubwa ambao nawajua ambao tunao hapa leo kama Msaga Sumu. Wangapi wapo tayari kwa Msaga Sumu? Asante sana. Wangapi wapo tayari kwa Meja Kunta? Ayayayayaya. Wangapi wapo tayari kwa Tundaman Captain? Tundaman Captain! DJ, naomba nipe ngoma nione mkono mmoja juu namna hii. Ama tuna furaha ya.
Pia niwashukuru sana wote ambao wamechukua nafasi ya kufika kwa ajili ya kufika hapa mkesha wa Mwenge. That's very nice, kwa sababu Kyerwa itajengwa na mimi. Hebu sema Kyerwa itajengwa na mimi. Itajengwa na nani? Itajengwa na nani? Upande sijasikia itajengwa na nani? Safi sana. Leo ni siku ya kuenjoy, siku ya kucheza, siku ya kucheza na siku ya kujisikia vizuri. Lakini Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya amefanya kazi nzuri. Hebu naomba nisikie makofi mengi sana kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya oye! Sijasikia mkuu wa wilaya oye! Mkuu wa wilaya. Twende. Watu wanaogopa twende. Washa, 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 twende, washa. Twende. Tunaruka huko na maji. Upande wangu tunaruka. Twende, twende. Mwanamke, lakini pia tunaye mkuu wa wilaya Mheshimiwa DC Mwizaiti Msofe, naye pia ni mwanamama, alafu pia yuko pamoja na sisi hapa. Jamani, nisikie tena watu wote sasa, wana Kyerwa oye! Piga kelele Kyerwa oye! Mikono juu, mikono juu namna hii, mikono juu namna hii, mikono juu namna hii. Hebu DJ naomba tafutie ngoma moja, nataka tuonyeshe vibe. Hey, hey, hey. Upande huu, upande huu. Hey.
Wakati wanahanya kugombea kiti
Upande huu twende.
kuchiti
Ya.
na magoli babu mkiti inachojua
Asante. Asante. Sana, asante sana. Thank you very much. Serious bwana, nimefurahi sana kwa sababu unajua kila mmoja ambaye amekuja hapa kwanza. Wanakyerwa kwanza mmependeza. Alafu mko vizuri. Hebu mgeukie jirani yako mwambie hongera kwa kupendeza. Mwambie umefunika. Mwambie uko vizuri. Mwangalie machoni, mwambie kama hauna madeni. Maana kuna watu wamependeza hawana madeni lakini wanadaiwa songesha. Oye, oye. Yaani watoto vidogo vidogo hivi lakini vizuri.
Vya 2000 vizuri.
Vizuri. Unajua mtoto utamjua kama ni mzuri wa sura kakiwa kadogo hivi. Kulingana na watu wanaokuja kutembelea jinsi wanavyombembeleza. Ukiwa mtu anamchukua mtoto wako, wanamsogeza karibu, wanamfanya jigi jigi ji. Atoto nzuri abrrr. Oye, oye, oye. Yaani katoto kadogo kazuri ambazo kamezaliwa kwenye zahanati hizi ambazo zimefanywa kazi na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yaani noma sio noma. Jamani, wangapi wamekumbuka shule ya sekondari sile? Sema watoto wanacheza jamani. Hebu tuwapige makofi. Unaona wanakuja. Njoni, una nini? Ukisikia nimekohoa unajua ni B. Oye, oye, oye. Kama jibu ni C, nitakohoa mara tatu. Nikisikia najua jibu ni C. Oye, oye, oye. Eh bana, huku na huku, huku na huku, jamaa anasoma. Ijumaa mimi naenda zangu kucheza. Ikafika Jumamosi, jamaa anasoma we. Mimi nimeenda zangu kucheza. Ikafika Alhamisi, amini, ikafika Jumapili. Mungu sio Asumani. Yule mshikaji akaugua kikohozi cha ukweli sasa. Hebu unajua kile kikohozi kinakuja kama mafuriko. Yaani kile kile. Sasa akasema aje mpaka Swaswa nyumbani aje aniambie bwana tubadilishe aina. Kaja akanikuta nimeenda kucheza. Hata ile huku na huku, huku na huku, huku na huku Jumatatu. Muda wa mtihani mimi sijui kama mshikaji anaumwa kikohozi alfa. Mimi nimekuja najiamini, very confidence. Najua natumia kikohozi cha mwenye akili. Haleluya. Mimi najiachia mpaka pale. Nimeenda pale confidence. Jamaa mimi nikapita mpaka backbencher. Yeye amekaa mbele. Akageuka akaniambia hivi, kikohozi, kikohozi. Nikamwambia hivyo hivyo ndio tulivyokubaliana. Kumbe Anaumwa, mimi sijui. Mwalimu akaingia na mitihani. Unajua yule mwalimu anakuja na mitihani. Amesimama tu hivi. Jamaa kikohozi kimemshika hapa, nikasikia. Nikajua la kwanza A. Nilipopewa tu mtihani nikaanza la kwanza A, nikasikilizia la pili nikasikia nikajua B. Nikasikia tena nasubiri hapo kidogo. Alafu jamaa kama mishipa ikaanza kumtoka. Sasa mishipa ilipoanza kumtoka hivi, mimi sijui kumbe yeye kinakuja kikohozi kile. Alafu mimi niko vizuri kwenye alphabetical order. Haleluya. Sasa jamaa alipoanza tu na mimi nikawa A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S U N S. Mimi si niko A B C, jamaa anamaliza mimi niko Q. Yaani ilikuwa ni makosa lakini ndio kikohozi cha mwenye akili. Lakini bado tunafanya vizuri sana. Lakini niseme nisiseme, shule zetu za sasa hivi kwanza tuna madawati ya kutosha, tuna madarasa mazuri, tuna library zimejaa vizuri, na hiyo ni kazi nzuri ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hebu naomba nyanyua mkono moja juu kama unamkubali.
Nyanyua mkono juu.
Nyanyua mkono juu. Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Hebu fanya hivi, afanya hivi. Tena fanya kushoto. Kulia kushoto. Kulia nyuma kushoto. Kulia kushoto.
Twende.
Ehe.
Mimi ni MC nakuja.
Sawa.
Mimi nakuona umezeeka.
Na sisi
Sasa wananchi. Wananchi. Haya, nyosha mkono juu. Wananchi na washa tochi ya simu. Wananchi washa tochi ya simu. Wananchi washa tochi ya simu. Twende. Twende.
wanaanza Yanga sasa. Sisi tunaangalia.
Twende. Pesa Mayele Azizi Aucho. Sisi ndio ya. Twende, twende. Bana, Bana, Amana, Mama, Mambo. Twende. Na wachambua chambua kama karanga. Unangopenda mguu wa kupamba.
Hiyo matuta faulo zote kama
Sisi Yanga kabali yao. Sisi kwa kiwapo yao. Yanga kabali yao. Twende.
Sijasikia. Ngoja kwanza tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? DJ walete. Mlete.
Akawambie Simba
Imba, imba, imba.
Manara anacheza
Maana serikali yetu inafanya kazi nzuri sana. Sudo. Haya. Cheza, cheza. Cheza.
Comment ça va?
Nzuri ya Mheshimiwa Rais wetu. Kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais.
Tuendelee kuwa sawa ili mkesha utukute. Ndugu zangu, pigeni makofi afu
Niende. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twende. Twende. Twende.
na hivyo wako watu wengi kwenye haya maeneo
Kutunza nani sio wanakutunza? Nakutunza nani sio wanakutunza? Tunza nani sio wanakutunza?
Asiyetunza mchawi, asiyetunza mchawi, asiyetunza. Kuna mengi yanakuja, kaa kula. Viko vitu vingi sana tunaviona. Hiyo Novemba itakuwa 27. Toka nyumbani, nenda kapige hiyo kura. Yako mambo mengi sana ndani ya hii Kyerwa, viko vitu vingi sana ndani ya hii Kyerwa. Kuna mambo mengi sana tunataka fanya, kuna vitu vingi sana tunataka leta. Wajinga wajinga sije wame haja kuhanya wakisema huyu Dedi ni wa wapi? Dedi wa wapi?
Asante.
Dedi wa Kyerwa. Dedi wa wapi?
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Dedi wa wapi? Dedi wa Kyerwa. Dedi wa wapi? Dedi wa wapi? Dedi wa Kyerwa. Dedi wa wapi?
Asante Dedi.
Haya mambo ya dimu unakuta Kyerwa, hakuna sehemu nyingine unaweza pata hivi.
Asante.
Oya oya, nikisema oya, pilipili ninasema inatosha.
Haya. Haya. Jamani, Samia Goga, naomba nisikie makofi mengine mengi sana kwa Mheshimiwa DC. Makofi mengine mengi sana kwa Mheshimiwa Dedi. Makofi mengi sana kwa mbunge wetu. Lakini pia Kyerwa inatengenezwa na viongozi wetu wengine wote na watumishi. Vijana, Mheshimiwa mwenyekiti, diwani, vijana, asante. Unajua leo watu wanaonyesha furaha. Diwani, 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 Mheshimiwa diwani, ametisha. Unajua huyu ni diwani viti maalumu. Ni diwani viti maalumu. Oye! Samia,
Jamani, bado sijasikia Samia. Bana, unajua sisi vijana tukishika maiki au vijana tukiwa tunaitwa kucheza tuwezi tukacheza kama wazee wetu. Hapa lazima tuweke vibe la maana. Lakini zaidi nataka nione vijana. Vijana wa Kyerwa mpo? Vijana bila kwake mpo? Nasema mpo? Vijana wa Kyerwa mpo? Vijana wa Samia! Weka mkono hapa. Asanyesha piga. Weka mkono hapa. Weka mkono kama unataka maendeleo ya Kyerwa. Weka mkono hapo. Asanyesha piga. Twende hapo. Nikisema Samia tunasema Kyerwa. Twende nikisema nikipiga Samia kushoto unapiga Kyerwa kulia. Samia! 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 Twende ya pili hapo. Kwa baba yetu hapa Mheshimiwa Mbunge, nikisema bila kwate tunaenda Kyerwa. Bila kwate! Bila kwate! Bila kwate! Bila kwate! Kyerwa! Hiyo ndio nguvu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Viva vijana, viva! Twende mtoni DJ, nipe kitu hapo.
Weka shida chini basi juu, tujiburudishe,
Hapo, tunaendelea. Twende.
chapa mziki wote tucheze.
Hapo, hapo, twende.
It's the kids, baby.
Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Hiyo shingapi? Hii shingapi? Hauna hela nini? Maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini?
Utairudia. Lakini zaidi si vijana wa Kyerwa tunampongeza sana.